Rais wa Urusi Vladimir Putin ameshinda muhula mwingine wa miaka 6 madarakani kulingana na matokeo yaliyokwisha tangazwa. Katika ujumbe wake, Putin amesema kuwa Urusi haitoyumbishwa na kutoa shukrani kwa wapiga kura kumwamini kwa mara nyingine tena. Ushindi huo unapisha njia kwa Putin kuwa kiongozi wa muda mrefu kuitawala Urusi katika kipindi cha zaidi ya miaka 200.
Результаты выборов – это доверие
Matokeo ya uchaguzi yanadhihirisha imani ya wananchi na matumaini yao kuwa tutafanya kila tulichokipanga.
и их надежда на то, что мы все сделаем так, как запланировали.
Naomba niwashukuru nyote na wananchi wote kwa ushirikiano na imani yenu.
Хочу поблагодарить всех вас и всех граждан страны за поддержку и это доверие.
Asanteni sana.
Спасибо большое.
Ushindi wa Putin mwenye umri wa miaka 71 haukuwa na shaka kutokana na kutokabiliwa na upinzani mkubwa. Wakati asilimia 99 ya vituo vya kupigia kura vikiwa vimewasilisha matokeo, Putin amepata asilimia 87.33 ya kura zote zilizopigwa kwa mujibu wa takwimu rasmi za mamlaka inayosimamia uchaguzi na kuripotiwa na shirika la habari la serikali RIA. Marafiki na washirika wa Putin wameendelea kumpongeza baada ya kuchaguliwa kwa kishindo katika uchaguzi huo wa siku 3, lakini viongozi wa mataifa ya Magharibi wameukosoa uchaguzi huo wakisema haukuwa halali. China, Iran, Bosnia na Venezuela ni miongoni mwa mataifa yaliyotuma pongezi kwa Putin.